Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunamwomba Allah atuzidishie neema zake, hasa neema ya afya na uzima. Sababu neema ya afya na uzima ni neema kubwa aliyoisimulia Bwana Mtume akasema, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Neema mbili watu wengi hupunjwa na kupata hasara. Neema hizo namna wanavyozitumia huwa wanakopwa sana. Neema ya kwanza siha, na neema ya pili nafasi. Na siha ni neema hawaitambui isipokuwa wale wagonjwa mara nyingi, kwa sababu mtu ukiwa mzima, kwa sababu unaona uzima, unaona ni kitu ambacho ulikuwa lazima uwe nacho, lakini siku ukikutoka uzima wako, afya yako, hapo ndipo utakapokumbuka. Sababu binadamu amezoea kitu akiwa nacho hakithamini. You don't know what you have till you lose it, wanasema wazungu. Kile ulichokuwa nacho hujui thamani yake mpaka ukikose. Na ndio maana mshairi mmoja alikuwa akisema, sayadhkuruni qaumi indama yajiddu jidduhum wa fil lailati dhalmai yuftaqadu albadru, watanikumbuka watu wangu wakati nitakapokuwa sipo. Sasa hivi niko na wao hawanithamini, lakini wakati nitakapokuwa sipo watanikumbuka, kwa sababu wakati wa kiza ndipo mtu hujua thamani ya mwezi. Lakini ukiwepo mwezi huwa huupi thamani yake, lakini siku ukitoweka, ukijikwaa, ukajigonga na viambaza na miti, hapo ndipo utakapojua thamani ya mwezi ni kitu gani. Na afya ni muhimu, kwa kuwa unayo huithamini. Siku ukilala kitandani wiki mbili tatu, utajua kwamba afya ni kitu muhimu. Basi Mungu atuzidishie afya. Ndio maana yule mzazi alimuhusia mwanawe akamwambia, ya bunayya laqad dhuqtu at-tayyibati kullaha falam ajid ahla min al-afiya, mwanangu, katika kuvionja vitamu vitamu na vizuri vizuri vingi, sijawahi kuonja kitamu kuliko siha na afya njema. Maana kitamu chochote unachokijua wewe kama sio afya na afya njema na uzima, utakiona kichungu. Lakini kwa sababu afya ni nzuri, basi kinakuwa kitamu. Na rafiki zangu wa Burundi huwa wanasema chakula sio tamu, njaa ndio tamu, kwa sababu ukishiba unakuwa hata huwezi kula, lakini ulipokuwa na njaa ndio umeona chakula kitamu. Kwa hiyo kilichokuwa kitamu, chakula au njaa? Wanasema ile njaa ndiyo tamu. Kwa hiyo ile siha ndiyo tamu, sio kile chakula unachokila, kwa sababu ukiwa huna siha na afya hakuna kitamu. Na ndio maana msemaji akasema, ikiwa una mafua, hata upewe yasmini na udi za aina gani huzithamini, kwa sababu huvuti harufu. Ndio nasema qad tunkiru al-ainu daw ash-shamsi min ramadin wa yunkiru al-famu ta'ama al-ma'i min saqami wama dharra al-wuruda wama 'alayha idha al-mazkumu lam yat'am shadhaha. Usikie harufu. Sasa tatizo ni yasmini na udi au pua yako? Pua yako imekuwa block nose, ndio maana husikii harufu. Ukiwa umejaliwa kupata harufu, hapo ndipo unapojua thamani ya siha aliyokupa Mungu. Kwa hiyo tumuombe Allah tuzidishie, naye anasema wala in shakartum la azidannakum, zidna ya rabbi wala tunqisna ya rabbi. Ndugu zangu, leo muhadhara wa leo tutazungumzia maneno mazuri na athari ya maneno mazuri. Maneno mazuri, Waswahili huwa wana msemo, wanasema eti unaweza ukamtoa nyoka pangoni kwa maneno mazuri. Sio kila maneno ya Waswahili hayana maana, na misemo ni moja katika literature, adab. Katika lugha ya Kiarabu kuna somo linaloitwa adab ambalo ni muhimu sana katika kuifahamu lugha ya Kiarabu, na imekuja kupigiwa mifano hiyo, hata Qur'ani ikatumia njia hiyo, mpaka Allah akasema inna Allaha la yastahyi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Qur'ani inapiga mifano, mathalu alladhina ittakhadhu min duni llahi andadan kamathali al-ankabuti ittakhadhat baita. Allah anapiga mifano, wale mnaowalingania Mfano wa vitu ambavyo havina thamani asiyekuwa Allah ni kama mtu amechukua nyumba ya buibui ndo amejificha na kujistiri nayo. Mifano ipo, hii yote ni adab. Na katika lugha yetu ya Kiswahili pia kuna adab. Iangalize uhusiano wake maneno anayoyasema Mswahili kwamba maneno mazuri humtoa nyoka pangoni, kwa sababu nyoka ni adui, nyoka ni hasidi, nyoka huwa anakutafuna wala hakumezi akakumaliza, anakutia maradhi au anakuua tu. Lakini kwa maneno mazuri anaweza kutoka pangoni akakimbia au akajisalimisha au akakufuata au akakusikiliza, kutokamana na kilma tayyiba utakachokizungumza. Maneno yameenea na masikio yanapenda kusikia maneno mazuri. Ndio maana wengine husema wal udhunu ta'shaqu qabla al-aini ahyana, kwa sababu ile kusikia kwanza kabla ya kuona. Mtu anaweza akapenda hata hajaona, amesikia tu, akaja akaona ndo akachange mind. Lakini sauti inaweza ikamchongea masikio yakapenda, kwa sababu ameona ni kitu kizuri, na kila mtu anapenda kitu kizuri, na ni tabia ya maumbile, ndio fitra. Ndio maana hata katika hadithi Bwana Mtume akasema tunkahu almar'atu li arba'in, moja katika hiyo anasema li jamaliha, ni tabia ya watu, na mtu kile kizuri ndio anachokikimbilia, na kila mmoja uzuri anauona kwa maoni yake na jicho lake. Na hii ni hikma kubwa sana kwa Allah. Ingelikuwa watu wote wanaafikiana wa Mombasa kwamba kizuri ni hiki peke yake, basi sijui ingekuwaje. Watu wote wanasema mwanamke mzuri yuko Guraya tu, wengine kokote hakuna, ingekuwa maisha hayawezekani. Lakini unayemwona we mzuri, mwingine anakuambia mbaya. Kila mmoja ana macho yake aliyompa Mwenyezi Mungu ya kutizama kizuri ni kitu gani. Basi na mambo mazuri yote ni maneno na kusikia kilma kizuri. Waman ahsanu min Allahi qila inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Maneno Mwenyezi Mungu anatuambia hata mkizungumza, waqulu linnasi husna. Hii yote ni katika kuwafundisha watu waseme maneno mazuri yasiyochosha, na mpaka Mtume akasema walkalimatu tayyibatu sadaqa. Hata mtu akisema neno zuri huwa anahesabiwa kwamba katoa sadaka. Sadaka sio mpaka uwe na mapesa mahela utoe uonekane ndio umetoa. Hata kama huna, unaweza ukatoa sadaka kwa njia nyingine ambazo unaweza. Anasema a smile on the face of your brother is a charity. Tabassumuka inda wajhi akhika sadaqa. Hizi zote ni kutufundisha mambo mazuri, maneno mazuri yanaonekana mazuri, ila tuwe watu wazuri wazuri katika kila jambo. Kwa hiyo kabla ya kunena kilma unachotaka kukisema, ukipigie hesabu kwanza, je, ni kizuri? Kama si kizuri, kimeze, kisitoke katika tarafu lisani, kwa sababu unapimwa wewe kutokamana na unachokisema, unapimwa wewe kutokamana na kilichokuwepo katika moyo wako. Almar'u bi asgharaihi, binadamu au mtu, true size of human being ni vitu viwili tu. Mtu hapimwi kwa urefu wala ufupi wala unene wala wembamba wala weusi wala weupe. Mtu anapimwa biasgharaihi, kwa vitu viwili vidogo, allisanu walfarj, allisanu walqalb, ulimi na moyo. Ikiwa ulimi wako unachokitamka, hapo ndipo mtu atakapokuhukumu kwamba wewe ni mtu kadhaa. Moyo wako ulichokuwa nacho, hapo ndipo mtu atakapokuhukumu kwamba wewe ni mtu kadhaa. Allisanu walqalb, the true size of human being. Utamjua mtu huyu hafai, mshenzi, kwa sababu ya ulimi unayoyazungumza. Unajua huyu muungwana, huyu anatufaa, kwa sababu ya ulimi ulichokizungumza, kwa sababu ya moyo kilichohifadhiwa katika moyo. Ndio mpaka Allah akasema inna Allah, Mtume anasema inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah anatizama nyoyo zenu na vitendo vyenu. Mabedui ni watu ambao walikuwa kanu la yuhsinuna kalaman, hawajui kuongea vizuri, ni watu wa kubulldoze mpaka kwenye maneno yao pia. Anatoka huko bedui anakuja kwa Mtume, Allah arsalak, wewe ndo Mungu kakutuma. Ana ile istinas. Unajua kuna kitu wanakiita istinas. Istinas ni kama mtu unapokuwa Mchunga, una ng'ombe unataka kumkama maziwa, basi mtu haruki tu katika chuchu za ng'ombe akaanza kukamua, hapana, atakupiga teke ng'ombe. Unakwenda unamgusagusa mgongo kidogo, unampapasa papasa, alafu baadaye unaona ametulia, ndo unakamua maziwa. Ile ndo inaitwa istinas. Sasa hata katika maneno pia unaambiwa alistinasu qabla salam au alkalam, istinas kabla sual. Ukiwa na shekhe wako darasani unataka kuuliza, pia itumike istinas. Una wenzako unataka kusema nao, pia tumia istinas. Sio kwenye darsa umenyanyua mkono, we shekhe, nataka kukuuliza. Kwa shekhe, tunakushukuru, hutuba yako ilikuwa nzuri. Istinas, unamwandaa psychologically, umesema hivi hivi hivi, lakini mimi naonelea kuna swali fulani, atakujibu hebu hiyo maneno uliozungumza yote, swali langu ni hili, we shekhe nisikilize. Sio istinas. Ndo Allah subhanahu wa ta'ala anatufundisha hii, inaitwa dhauqul ali. Ndio maana watu wanafundishwa uzuri na Uislamu. Unaweza ukatambua mtu anakupenda kutokamana na mtizamo anaokutizama. Unaweza ukajua mtu anakuchukia kutokamana na jicho analokutizama. Ibtisama, nabratu saut, kucheka, kutabasamu. Hata kuna tabasamu nyingine pia unafahamu kwamba sio za hakika. Anasema idha raaita nuyuba al-asadi barizatan fala tadhunnanna anna al-asada yabtasimu, ukiona meno ya simba yako nje usifikirie kwamba simba anacheka. Na kuna tabassumu al-mughdib. Basi mtu anaweza akafahamishwa vizuri vinatokana na nini, vinaanzia wapi. Na hapa ndipo wanaposoma mpaka leo kuna shule, college za kufundisha watu dhauq, kuweza kutambua mtu. Sasa hivi naongea naye huyu lakini amechoka, napaswa nimwachie apumzike. Una haja ya kumuuliza shekhe, umechoka? Bwana mkubwa umechoka, nikuachie? Mwenyewe unajua huyu kachoka, sasa nimwachie. Ukifika kwa mtu tu ukijua hali yake, mara anatizama saa yake, mara utajua huyu sasa hivi hana wakati wa kuongea na mimi. Sio nimefika bwana hakunipa hata time, mbaya sana. Hizi zote ni lugha za kidiplomasia, watu wengine wanasomeshwa. Sisi tulishasomeshwa zamani na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jinsi ya kuamiliana na kutawasul. Basi bedui aliwahi kuja kwa Bwana Mtume anauliza maswali, lakini Mtume pia alikuwa akiwajibu. Ikawa historia zao watu wa majabalini hawana maneno mazuri, lakini ni tabia pia ya mtu. Pia vitendo vyao huja vikawa vibaya, kama yule bedui alikuja akakojoa ndani ya msikiti wa Mtume, havipendezi. Lakini Mtume alimuelekeza, katoka huko hajaona mahala pa kukojoa isipokuwa ndani ya msikiti wa Mtume. Mtume akamwambia, innal masajida lam tubna lihadha, misikiti haikujengwa kwa sababu watu waje wafanye haja. Hapa ni mahala pa sala, hapa ni mahala pa. Akamwelekeza na akafahamu, na mwisho akamwombea Mtume dua. Lakini siku moja bedui aliwahi kusema maneno yamesajiliwa katika historia kwamba ni moja kati ya maneno mazuri. Maana anaonekana akisema neno zuri pia imekuwa historia, kwa sababu hakuzoea kusema maneno mazuri. Alisema nini? Alisema, Allahumma innaka a'taitana al-islama wa lam nas'alk, ya Rabbi, wewe ulitupa Uislamu na hatukukuomba, hatukuleta application tunataka kuwa Waislamu, umetupa tu. Fala tahrimna aljannata wa nahnu nas'aluk, basi usitunyime pepo, nayo hiyo pepo tunakuomba usiku kucha. Bedui akasajiliwa katika historia ya watu waliosema maneno mazuri. Ya Rab, umetupa Uislamu bila ya maombi. Sote tumejikuta Waislamu. Nani alipeleka maombi kwa Allah? Basi ikiwa hiki ambacho hatukukuomba umetupa bure, basi kwa nini utunyime kile ambacho tunakuomba laila nahara? Kwa nini utunyime pepo? Basi tupe pepo. Maneno mazuri ndugu zangu, yanawezekana yakawa mwenyewe unayajua, lakini yanaanzia katika kilma cha tauhidi cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah mpaka la mwisho kabisa katika mambo mazuri unayoyajua wewe yanayozungumzwa. Hata Allah ameyapigia mfano, alam tara kaifa daraba Allahu mathalan Kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis sama tuti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha. Maneno mazuri ni sawa sawa na mti mzuri, kizuri kwa kizuri tu, chini umekwenda deep mizizi yake na juu na matunda, na Mwenyezi Mungu anapiga mifano. Kwa hiyo kila neno zuri Mungu analipenda, na kwa sababu yeye mwenyewe ni tayyib, kila anachotuamrisha kula pia anatuambia kulu min tayyibat, kuleni vizuri. Kuna mtu aliiba tunda sokoni, alafu baada ya kuiba akalitoa sadaka katika enzi za zama za Imam Abu Hanifa. Kisha akawaambia watu wake, tizameni nilivyofanya jambo zuri, saraktuha fakataba Allahu liya sayyi'a, nimeiba Mungu ameniandikia ovu moja, dhambi moja. Watasaddaqtu biha fakataba Allahu liya ashara, nilipolitoa sadaka Mungu ameniandikia thawabu 10. Kwa hiyo kibarua cha kuiba na kutoa sadaka, kuiba na kutoa sadaka, dhambi zitakuwa kidogo, lakini thawabu zitakuwa nyingi. Dhambi 2 thawabu 20, dhambi 3 30. Kwa hiyo nitakuwa mbali mimi kithawabu. Watu wakamuuliza Imam Abi Hanifa, vipi fatwa yake huyu mtu, kazi yake kuiba na kutoa sadaka? Kaambia saraqaha fakataba Allahu lahu sayyi'a watasaddaqa biha falam yaqbalha Allah. Ameiba akaandikiwa dhambi, akatoa sadaka hajakubaliwa. Lianna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Mungu ni mzuri hakubali isipokuwa kizuri. Kwa hiyo tuwe tunajifundisha kusema, kutoa, kufanya vizuri vizuri tu, kwa sababu fitra ya mtu ni mazuri anayapenda na vizuri anapenda kuviona na kuvisikia na kuishi navyo katika mazingira hayo. Ndugu zangu, hichi sicho ninachotaka kukizungumza. Ninachotaka kuzungumza ni kwamba kuna mambo mawili ni mazuri sana, iwe ni tabia zetu kushikana na mambo mazuri hayo. Jambo la kwanza, neno shukrani. Jambo la pili, neno samahani. Haya ni miongoni mwa maneno mazuri na matamu. Ikiwa yamekosekana katika jamii yetu, tuyatafute, tuyaeke. Yamekosekana katika nyumba zetu, tuyatafute, tuyaeke, tuyatumie. Yamekosekana katika ofisi zetu, kazini mwetu, viwanja vyetu, vijiwe vyetu, maskani zetu, neno shukrani na samahani ni maneno mazuri, matamu, muhimu sana. Ulimwengu ukikosa maneno mazuri haya hauna maana, lakini ulimwengu ni mtamu pale utakapokuwa umejaa maneno mawili haya, shukran, afwan, shukrani na samahani. Atakaye kufanyia wema mpe shukrani, mwambie asante sana. Atakaye kukosa, utakayemkosa muombe samahani. Ukiwa na tabia ya kuviongoza vitu viwili hivi katika maisha yako vikuongoze, utakuwa mtu, utakuwa muungwana. Shukran na samahani. Unapoona nyumba imeharibika, hivi vilma viwili vimekosekana, shukrani na samahani. Mume hapendi kumwomba samahani mkewe, wala mke hapendi kumwambia shukrani mumewe. Mtoto hapendi kumwomba samahani mama, wala mama hapendi kumwomba samahani baba. Mtu huonekana mtumwa pale anapokuja akasema samahani, nimekukosea, nilikuudhi, na leo nimekuja naomba samahani. Mtu huonekana amepungukiwa pale anapokwenda akasema maneno machafu mazuri mbele ya mwenzake. Ukijifundisha maneno mawili haya, samahani, shukrani, utakuwa mzuri wa tabia mbele ya watu, utapendeza mbele ya umma, utakuwa juu, kwa sababu unajua kuamiliana na watu. Na maneno haya ndiyo yanayo keep dunia leo ikawa kwa peace, nyumba zikawa utulivu, na kila mazingira yakawa katika mahala pake. Angalia, hata Mwenyezi Mungu anapenda watu wamwambie shukran. Allah anasema wa qalilun min ibadi yashakur, ni wachache sana katika waja wangu wanaonishukuru. Na wapa neema zangu, shukrani wanaenda kumpa mtu mwingine. Mtoto amekupa Allah baada ya muda mrefu, Unakwenda kwa mganga, unaenda ukamshukuru, nimekuja baba, tairi ulionaambia haikuchukua muda, mke wangu ana mimba na machozi unamwaga, maskini. Allah ndo alokufanyia hayo yote, shukrani zako na kwenda kumpa mtu mwingine. Qalilun min ibadi yashkur, wachache mno katika waja wangu wenye kushukuru neema zangu nilizowapa. Na Mungu kama humshukuru, neema aliyokupa hubadilika ikawa naqama. Idha kunta fi na'matin far'aha fa inna al-ma'asi tuzilu an-na'am wadawim ilaiha bishukri al-ilahi fa inna al-ilaha sari'un niqam. Ukiwa katika neema ichunge na uilee na uishukurie kwa Allah. Kuishukuria neema ni kusema alhamdulillah na shukrani ya Rabb, tena na kuitumia mahala pafaapo. Hiyo ndio kushukuru neema. Watizameni watu wa Saba. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Laqad kana lisaba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Hizi ni neema za watu wa Saba, Yemen. Mpaka Mungu anatuletea katika suratu Saba, laqad kana lisaba'in fi maskanihim aya. Huko Saba kuna mambo ya alama ya kujulisha namna gani Mungu anawaneemesha watu, wasiposhukuru Mungu anawatia adabu watu. Hawakujizoesha neno shukrani, hawajui namna ya kushukuru, kumbembeleza Allah kaongeza wala in shakartum la azidannakum, hawakujua. Jannatan, walikuwa na mabustani mawili, an yamini wa shimali, kushoto na kulia, mabustani yamejaa. Unapotembea wewe wala huna haja ya kuchuma. Kama utabeba kapu juu ya kichwa chako, kuanzia mwanzo wa safari mpaka mwisho wa bustani, utakuta mitunda ile imekufanyia ihsani, imedondosha matunda yake bila kuchuma. Neema ya Allah. Watu walikula hivyo, kuna wakati umepita huko, yamin wa shimali. Kisha Allah akawaambiaje? Kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu, kuleni riziki ya Mola wenu, lakini msisahau kumshukuru. Usisahau kusema shukrani. Baldatun tayyiba, mji tumekupeni mji mzuri. Wa rabbun ghafur, na Mwenyezi Mungu Mola wenu mwingi wa msamaha. Mkikosea mkimwomba na kuombeni anakuwa. Angalia hapo katumia maneno mazuri mawili yote tunayoyazungumza, shukrani na samahani. Baldatun tayyiba, shukuruni tayyiba hii. Wa rabbun ghafur, ombeni samahani mnaporudi kwake na Mungu atakusameheni. Walifanyaje watu wa Saba? Fa'aradu fa'arsalna alayhim sayla al-arim wabadalnahum bijannatayhim jannatayn dhawatay uklin khamtin wa ath wa shay'in min sidrin qalil. Anasema Allah, wakakufuru, hawakusema shukran, wakapa mgongo neema za Allah. Fa arsalna alaihim sayla al-arim, tukapeleka mafuriko yakasomba kila kitu kilichokuwepo pale. Allah akitaka mambo yake hapo hapo, wala hana haja ya kukaa bunge. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kumbukeni tsunami ya miaka michache ilivyopita ilifanya nini? Wakati mdogo tu meli zilizokuwa zinakwenda huko deep sea zilionekana nchi kavu huku, zimefikaje? Mungu anaweza kutuchukua sisi wa nchi kavu akatupeleka baharini, wa baharini akawaleta nchi kavu. Naam, kwa dakika moja tu, kwa sababu hamna ustaarabu na utamaduni wa kusema shukran. Na hiyo sio kwa Mungu tu, hata kwa mimi na wewe. Akikutendea mwenzako kizuri, mwambie shukran. Man asda ilaykum ma'rufan fakafi'uhu fa in lam tajidu ma tukafi'uhu fad'u lahu, atakayekufanyieni ihsani mlipeni, kama hamna cha kumlipa muombeni dua. Na hiyo ihsani kubwa ya kumwombea mtu dua. Hii yote ni ustaarabu na utamaduni wa kusema shukran kwa jambo. Watu wa Saba walipokataa kushukuru, Arsalna, tuliwapelekea kwa wao kitu kile saila al-arim, mafuriko. Fabaddalnahum bijannatayhim jannatayn dhawatay uklin khamtin wa athlin wa shay'in min sidrin qalil, badala ya mabustani ya matunda tukawabadilishia mabustani hayo na mabustani mengine hayana matunda isipokuwa makavu, makali, machungu. Pia yenyewe hayana thamani yoyote ukikompea na yale yaliyopita. Tena matunda yenyewe ya miba leo ni matunda kama mfano wa Vitoria, kunazi tena mbichi kavu, malemao, huwezi kula ukafurahi ukaburudika. Vipi na yale matunda mengine, maapple, maembe, mananasi yaliyokuwa mazuri mazuri? Tukawapa chakula kingine ambacho hakina uzuri, kwa sababu hawakuwa na ulimi mzuri wa kusema shukran. Hayo yote kwa nini ya Rab? Dhalika jazainahum bima kafaru wa hal nujazi illa alkafur. Hivyo tuliwalipa kwa sababu ya kukufuru kwao neema zetu, na kila atakayekufuru neema zetu ndio mwendo wetu huo huo. Nchi yetu ya Mombasa, Kenya, Tanzania, Uganda, hizi zote zilikuwa nchi za neema, lakini watu hawashukuru neema za Allah. Afrika, nchi inaitwa Kongo au Zaire zamani, ni baladun ghani lakini shaabun faqir, kwa sababu watu hawamshukuru Mwenyezi Mungu. Wanasema ulama, ile Kongo peke yake inaweza ikalisha bara la Afrika lote bila kuhitajia msaada mahala popote kutoka magharibi wala mashariki. Lakini kwa nini watu wanaishi na njaa kiasi hiki? La yashkuruna ni'mat Allah, yaarifuna ni'mat Allah, wanazijua hasa neema za Allah, lakini thumma yunkirunaha, wanakataa na kuzikana, wala hawashukuru watu. Kuwa na utamaduni wa kukishukuru unachopata. Wa qalilun tuaddi shukrahu khairun min kathirin la tuaddi shukra, kile kidogo ambacho unaweza kukishukuru ni bora kuliko kingi ambacho hutoweza kukishukuru. Basi kuwa na utamaduni huo hata nyumbani kwako, wewe na ndugu zako, wewe na mke wako. Hili jambo la shukurani lizoesheni, na jambo la samahani lizoesheni, ili mpate kuishi vizuri. Mke wako akikupikia chakula kizuri, mwambie mamake leo shukran kwa chakula kizuri. Utakuta kesho namna atakavyojimaliza pale jikoni ni habari nyingine, kwa sababu ya kilma tu, kilma kimoja. Nao a little change can change a lot, wanasema wazungu. Taghayur ndogo tu inabadilisha sehemu kubwa. Mimi nakuomba leo ukienda nyumbani, iftari ya leo utakapokula, simama kwa kinywa kipana, mwambie mama watoto shukran kwa iftari ya leo. Wallahi kutakuwa na mabadiliko makubwa sana, na kama kesho nitakuwepo utakuja kunipa ripoti, takriri. Shukran. Sijui ni wangapi kati ya sisi tunawaambia wake zetu asante, ni wangapi? Haya ni mabadiliko, tunataka tubadilike. Nenda mwambie asante. Atajua kaona nini leo, kumbe ndi yale yale ya kawaida. Saa nyingine wala chakula si kitamu, lakini tu unasema kwa sababu hupati dhambi kama unataka kumridhisha nani? Mkeo, katika yale mambo matatu. Katika vita huwezi kusema ukweli katika vita ukaambia adui wako tuko 800. Au katika kusuluhisha unaweza ukatumia neno ukafurahisha. Unajua kutia furaha pale nyumbani unaweza ukatumia. Samahanini, siku moja nilimwambia mke wangu, mimi nasikia unazo dawa na ninyunyizia nyunyizia ili nikupende sana. Akashtuka. Nikamwambia sasa usishtuke, kama zipo kweli huna haja ya kuficha. Nionyeshe, niambie hii kula mara tatu kwa siku nitakula. Si issue ni tupendane, lakini iwe tunapendana sote, sio nikupende mimi peke yangu ukanifanya mimi zezeta iwe nakupenda tu. Basi akache. Unajua unapomfurahisha mtu pia inakuwa kucheka na kufurahi ni dawa kubwa. Kuna maradhi mengine wala hayahitaji kwenda hospitali, ukicheka tu unapona. Basi na ukifurahi pia moyo unafunguka, ni kama ua unachanuka. Basi mtie furaha mke wako, kumbe leo nimefurahi, chakula kitamu, mambo mazuri kabisa. Hili litaweka mabadiliko makubwa kabisa. Neno zuri, jifunze kusema neno zuri. Mmoja aliulizwa, unampenda mkeo?
Akasema naam. Unampenda vipi? Akasema maneno mazuri ambayo yalisajiliwa. Akasema agharu minha wa minni wa min almakani wazamani wa in khabbatuha fi aini ila yaumi alqiyamati lama kafani. Nampenda na namuonea wivu mpaka mahali aliposimama napaonea wivu, kwa kuwa pamemmiliki mtu ghali kuliko wote. Hata pale alipokaa pia napaonea wivu, kwa sababu vipi atakaa mke wangu sehemu ile pale, nayo pia naionea wivu. Na lau ningemficha nyuma ya macho yangu mpaka siku ya Kiyama, bado hajanitosha, bado naona sijafanya lile ninalohitajika kulifanya. Kwa nini? Akasema naam, qalbuha qalbi wa qalbi qalbuha wa ruhuha ruhi wa ruhi ruhuha wa ana wahiya ruhun wa qalbun wahidun hasbuha hasbi wa hasbi hasbuha. Mnaona maneno mazuri kama hayo. Na unapomwambia mke kama hayo, kama alikutesa, kama alikunyima mambo mazuri, atakufanyia kila kitu kizuri. Roho yake ni yangu na yangu ni yake, moyo wangu ni wake na wake ni wangu, na mimi na yeye ni roho na moyo mmoja. Kinitoshacho mimi kinamtosha yeye, kimtoshacho yeye kinamtosha mimi. Zidisha, atakwambia ongeza maneno mengi. Kuna watu hawajui kusema maneno mazuri na wake zao isipokuwa mahawara wao vichochoroni. Na kama bahati mbaya mke wake atamfuma katika simu mashairi anayotoa, kumbe mwanamume huyu anajua kusema kweli kweli, lakini anaambiwa mtu mwingine. Tunawadhulumu wake zetu. Unadhani hapendi yeye kusikia maneno mazuri kutoka kwako? Unapaswa ubadilike. Hebu leo ukienda kamwite kwa majina mazuri. Kuna mtu mmoja alisema, unajua kwa nini ugonjwa wa sukari umezidi? Nimeona kwa nini? Anasema kwa sababu kukicha hani switi nini, ugonjwa wa sukari ndio umezidi. Abadan, haramu alaika, wallahi ugonjwa wa sukari haukuzidi kwa sababu ya kumwita mkeo hani au switi au mwite. Leo kamwite hivyo, kama huwezi kumwita mwite. Ukiingia tu nyumbani, hani, sema kwa kinywa kipana, nani anakunyima? Bwana Mtume alikuwa akimwambia ya Aish, ya Humaira. Mtume akimkata jina, kumkata jina maanake ile kimahaba na mapenzi Bibi Aisha. Humaira, Humaira maanake cheupe, mzuri wa kama Bibi Aisha, njoo, anakuja. Akitoka anambusu. We kutoka lini umembusu mke wako? Kutokea siku ya harusi mpaka leo miaka 7 hujawahi kuja. Sasa leo ukifika, ukiingia mlangoni, mbusu mke wako qublatan tawila, naam, dakika 5, lakini khudh balak, tuko kwenye Ramadhani, iwe baada al-maghrib. Uwe unakaa pale unamuonyesha. Najua wengine wakienda wakibusu wataambiwa haya, kutoka lini unayafanya? Maana yake hujazoea. Watakwambia, wallahi watakwambia leo sijui kuna nini. Hujazoea. Mwambie na leo naftahu safhatan jadidatan ma'ak, leo tunafungua ukurasa mpya, kwa sababu mimi sikufundisheni, najua nakumbusha, kwa sababu tumekumbushwa katika darsa kwamba kadha kadha kadha. Naam, Mtume alikuwa akiwakabili wake zake, hata binti yake Fatima kana yuqabbilu jabinaha, binti yake Sayyida Fatima Zahra. Kuna kubla ya kumbusu mke, kuna kubla ya kumbusu mama, kuna kubla ya kumbusu mtoto. Kila mmoja ana kubla ya aina yake. Usitaki mpaka nikufundishe kubla ya mke inakuwaje, we mwenyewe unajua, na vipi inakuwaje utaelewa mwenyewe. Lakini jaddid kulla shay, badilisha mazingira yawe mazuri nyumbani kwako kwa maneno mazuri na vitendo vizuri, kwa sababu sisi dini yetu, Mungu wetu, mtume wetu, kitabu chetu, kila kitu ni kizuri, kizuri juu ya uzuri kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu aliposhukuriwa anaongeza mahala hapo, alipokufuriwa anatia nakama na ghadhab. Angalia mfano wa kusema samahani. Siku alipomuumba baba yetu Adam, Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul A'raf, walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa lam yakun minas sajidin qala ma mana'aka qala ma laka alla qala ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Yalikuwa ni makosa makubwa.
Kwa nini ukusujudu? Akaongoza na kosa lingine, mimi ni bora kuliko huyu, umemuumba kwa mchanga, umeniumba mimi kwa moto, vipi nitamsujudia? Qala fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka minas saghirin. Kaambia kuanzia leo toka. Wewe umekosa, unaulizwa kwa nini ukufanya, unaongeza kosa lingine. Hapa ilikuwa samahani itumike, samahani, nimekosea, lakini badala ya kuomba samahani akaongeza na kosa lingine. Tabia za mtu alikuwa hajui kuomba samahani ni tabia za shetani na Iblisi. Umekosa, umeonyeshwa kosa lako, samahani. Kwa sababu ukimwomba tu mtu samahani na yeye anabadilika, kwa sababu hichi kilma kina utamu wake. Bwana, nimekosea lakini samahani. Ibilisi angemwomba Allah samahani na Allah angemsamehe, lakini badala ya kuomba samahani akasema khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Allah kamlani, fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka min as-saghirin. Qala anzirni ila yawmi yub'athun qala innaka min al-munzirin qala fabima aghwaytani la aq'udanna lahum sirataka al-mustaqim wala atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wala tajidu aktharahum shakirin. Ile shukrani Ibilisi alikuja kuivunja na kuiziba njia ili tusiweze kuitoa, kwa sababu yeye alikataa kusema afwan, na shukrani pia haipendi. Wala tajidu aktharahum shakirin. Allah akamwambiaje? Fakhruj minha madhuman madhuran laman tabi'aka minhum la amla'anna jahannama minkum ajma'in. Toka, nenda, dhalili, mnyonge, yeyote atakayekufuata akabeba tabia kama za kwako, jahannama nitaijaza wewe na wao nyote pamoja. Vilma hivi vya shukran na afwan vilimponza Ibilisi, hakuvitumia vyema. Allah aliposema hivyo tu akamgeukia baba yetu Adam, wa ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna fakula min haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi ash-shajara fatakuna min adh-dhalimin. Fawaswasa lahuma ash-shaytanu liyubdiya lahuma ma wuriya min sawatihima qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi ash-shajara illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin. Waqasamahuma inni lakuma lamina an-nasihin. Akawaapia kwamba e Adam, e Hawa, huu mti mmekatazwa kwa sababu mkila mtaishi milele hapa. Kuleni matunda yake yanaitwa matunda ya milele na mtapata ufalme. Anzeni kula. Akawatia wasiwasi. Falamma dhaqa ash-shajara, walipoonja tu, badat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna, nguo zikawavuka, heshima yote ikawa iko wazi, wakawa wanachuma majani ya peponi wanajieka kujistiri, huku baba yetu Adam anakimbia akijua kwamba amemkosea nani? Allah. Wanadahuma rabbuhuma, akawanadia Mola wao, alam anhakuma an tilkuma ash-shajara wa aqul lakuma inna ash-shaytana lakuma aduwwun mubin. Je, sikukukataza Adam wewe na mkeo kula mti huu? Alisema nini baba yetu Adam? Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Samahani, baba yetu Adam huyo, qala, yeye na mkewe, qala bi alif at-tathniyati hakadha, baba na mama, rabbana, mola wetu, dhalamna anfusana, tumedhulumu nafsi zetu, wa in lam taghfir lana, na kama hukutusamehe kosa hili, watarhamna, na kuturehemu, lanakunanna min alkhasirin, tutakuwa miongoni mwa watu waliokula hasara. Samahani sana, nimekosa. Baada ya samahani hiyo Mwenyezi Mungu anasemaje? Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi, fataba alayhi innahu huwa at-tawwabur rahim. Baada ya kuomba samahani, Allah kamsamehe, kamtoa pale peponi, lakini kamwahidi utarudi hapa. Samahani, Ni kitu kikubwa sana. Waangalie wale ambao wamekataa kusema samahani. Mnafiki mmoja alikuwa akiitwa Abdullah ibn Ubay ibn Salul, bal rasul munafiqin. Alikuwa anamtesa sana Mtume kwa kauli zake mbovu, maneno yake, hana neno zuri, na mfano aliyoupiga kwa masahaba ulikuwa mchafu sana. Anasema hawa mmewalisha, mmewanenepesha, sasa hivi wanakupandeni juu ya vichwa. Mfano wao hawa na sisi ni kama mfano waliosema watu wa mwanzo, sammin kalbak liyakulak jawi kalbak liyatba'ak, mnenepeshe mbwa wako akinona akutafune mwenyewe. Na angalia hawa mnewamenepesha sasa hivi wamenona, wanatula sisi wenyewe. Anawapigia mfano huo masahaba muhajiri, mpaka mahali aliposema kwamba la in raja'tu ila almadinati la ukhrijanna Muhammadan dhalilan wa ana alaziz, na kuwapieni nikifika Madina namtoa Muhammad akiwa dhalili na mimi ndo mtukufu. Kenda akapelekewa Mtume na kijana mdogo miaka 12, anasema nimemsikia Rasulullah Abdullah kwa sikio langu anasema atakutoa ukiwa dhalili na yeye ni azizi mshindi. Watu wakamwambia Rasulullah, lakini huyu mtoto inawezekana labda kachanganya mambo. Kashuka Jibril, yaquluna la in raja'na ila almadinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal. Kasema kweli. Oh, habari zimeenea. Wale wakamfuata Khazraj wenzake, idhhab ila rasulillahi liyastaghfira laka Allah, nenda kaombe samahani. Mtume kishasikia habari zako, umesema maneno machafu mabaya, kaombe samahani. Katikisa kichwa, ana la adhhabu ilayhi liyastaghfira li, sendi kokote aniombee samahani kitu gani? Na kichwa nakitikisa. Qur'ani ile kamera ya Qur'ani ikachukua mpaka ule mtikisiko wa kichwa. Wa idha qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi lawaw, ule mtikisiko Qur'ani haukuacha, mnachukua. Kamera hii ni kali, wakiambiwa nenda kaombe samahani wanatikisa vichwa vyao. Waraaitahum yasudduna wa hum mustaghfirun wa hum mustakbirun, unaona wanafanya kibri na wanapa Mwenyezi Mungu mgongo. Istaghfir lahum au la tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum. Maadamu wamekataa kuomba samahani kutokea mwanzo, sasa hivi waombee au usiwaombee, hata ukiwaombea Mungu hawasamehi tena. Neno dogo tu samahani lilimshinda. Na siku alipokufa Mtume amekuja anataka kumsalia. Saidina Umar anasema ya Rasulullah, atusalli alayhi wa huwa munafiq? Anasema sijakatazwa. Imeshuka Jibril, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, aliyekufa katika hao wanafiki usimsalie milele. Mtume kajitenga, akasimama kaburini anatizama anavyozikwa. Kashuka Jibril, wala taqum ala qabri, hata kaburini kwake usisimame. Kaondoka Rasulullah, kakaa kule pembeni, anasema nitamwombea samahani maadamu sijakatazwa. Kashuka tena Jibril anamwambia istaghfir lahum am la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 maratan falan yaghfir Allahu lahum, watakie msamaha usiwatakie, hata ukiwatakia hatosamehe Mwenyezi Mungu hata zaidi ya mara 70. Kule katika munafiqin akamwambia sawaun alaihim astaghfarta lahum am la tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu. Hapa katika tauba hata iwe mara 70 Mungu hatowasamehe. Neno samahani lilimfanya huyu mtu akawa katika darkil asfali minan nar. Angerudi tu hatua chache akasema afwan, samahani ya Rasulullah, Mtume angemsamehe na Mwenyezi Mungu angemsamehe na akabadilika. Kwani wangapi walimkosea Mtume? Wengine walikuwa wakimtukana Mtume kwa mashairi yao. Ka'b ibn Zuhair kimtukana sana Mtume, lakini Mtume akamwekea wanted, mkimuona muueni mahala popote, damu yake haina kisasi. Akasikia habari kwamba anatafutwa, lakini wengine wakamnasihi, Muhammad ni mtu mwenye huruma, nenda kaombe samahani, atakusamehe. Akaja fi junhi llail, alfajiri, akapenya penya, amevaa maguo guo, haonekani, mpaka mbele ya Mtume ana kwa ana, akasimama akamuuliza Rasul ya Mtume, akamwambia vipi, Ka'b ibn Zuhair nasikia amewekewa wanted, akipatikana huyo anauawa tu, kama atakuja ataomba samahani, vipi utamsamehe? Akija nitamsamehe. Kamba mie ndo mwenyewe, basi nimekusamehe. Basi kama umenisamehe naomba nikusifu. Basi Ndo kasida yake Banat Suadu fa qalbi alyawma matbulu, akawa anamsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tena si kwamba Mtume aliridhika tu, mpaka akavua nguo yake akampa zawadi, ikawa watu wanaigombania kila kukicha kwa sababu ya samahani. Samahani tu. Naam, sema maneno mazuri, na hakuna maneno mazuri kama mawili haya, shukran na samahani. Sema maneno mazuri, nyumba itabadilika, itakuwa nyumba ya kikweli. Bibi Aisha siku moja alisema maneno mazuri kumuuliza Mtume swali, auliza, ya Rasulullah, naam, kama unasafiri ukakuta kuna miti miwili, mmoja una matunda yamejaa hajaliwa hata moja, na mwingine matunda yake yameliwa, utafunga farasi wako katika mtunda upi? Bwana Mtume akasema, of course mtunda ambao haujaguswa. Akasema basi ndo mie mwanamke bikra peke yangu katika wanawake uliowaoa. Bwana Mtume akafurahi sana. Neno zuri tu la kubadilisha mazingira. Na Bwana Mtume alikuwa akikaa na wake zake, wanasema hashan bashan, alikuwa na bashasha, yukallimuna wa nukallimuhu yudhikuna, akisema na sisi, akisema anatuchekesha na sisi tunacheka. Kisha baadaye idha uqimati salatu kaannahu la ya'rifuna, ikisimamisha sala huyo anakwenda kana kwamba hatujui. Mpaka Bibi Aisha aliwahi kutoa hadithi ya Ummu Zari mbele ya Mtume ili Mtume kumfurahisha mke wake kwa maneno mazuri, akamwambia katika hao wote waliotajwa hapo, mimi ni kama Abu Zari wa Ummi Zari. Maana wale walikuwa wanapendana sana, alivyosimulia Bibi Aisha. Ummu Zari akimpenda sana kwa sababu mumewe alikuwa mkarimu, hamgombi, akimpa hela hamuulizi change, anamwambia keep change, zote hizo ukarimu hali ya juu. Basi Bwana Mtume anasema mimi ni kama huyu tulivyo na wewe. Lakini yule Abu Zari kuna siku alimwacha mkewe akampa talaka. Angalia neno alilosema Mtume, mimi ni kama huyu wa mwisho wa Abu Zari, isipokuwa yeye aliacha mkewe, lakini mimi sitokuacha. Bibi Aisha akapata fakhri kwamba mimi naishi naye lakini hatoniacha, akawa na confidence. Sisi tunavyoishi na wake zetu kila siku tunawahadid kwa talaka, takuacha wewe, unijui mimi ndo alwatan, unatoka kinaingia chombo kingine. Yule mwanamke anahisi kila siku roho iko juu na anytime divorce. Kimtume anamhakikishia kwamba mimi sitoacha kwa sababu mimi nakupenda sana Bibi Aisha. Basi ndugu zangu, darsa yangu ya leo nimetoa shukrani kwenu wote Azhariyin, Masjid al-Azhar, kuanzia imam mpaka muadhini mpaka wazee mpaka kamani mpaka wote, kwa kunipokea na mapokezi yenu yalikuwa hara.